Na hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Bukavu, wazalendo wakinukisha mchana kweupe. Bukavu, mapigano yazuka kati ya wazalendo na M23 eneo la Kanteve. Kinshasa, Jean-Pierre Bemba amwanika wazi Hippolyte Kanambe. Ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki, tarehe 11 za mwezi wa 6 2025. Kumbuka Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hiyo, tafadhali tumia namba ambazo kuna kwa skrini yako hapo ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka maeneo ya Bukavu ambako wazalendo wakinukisha mchana kweupe. Wakati magaidi wa M23 wakiandaa mitingi yao eneo la Funu mchana kweupe tarehe 10 za mwezi wa 6 2025 majira ya mchana, ghafla hali ilibadilika na huku milio ya risasi, grenedi zikianza kusikika. Katika hali ya taharuki, mitingi hiyo ilibidi kusambaratishwa huku magaidi kila mmoja akichukua njia yake, na aliyekuwa kiongozi wa mitingi hiyo naye pia alichukua 50 zake. Yote yaliyotokea ni kwamba wazalendo walivuruga mkutano huo, ambako hapo hapo kulianguka makaoko wasiopungua 10, huku wengine wakiwa ni majeraha wa kutupwa. Hali hiyo inawafanya wazalendo kuzidi kuwahimiza wananchi kutokuwa na shiriki kwenye mikutano mbalimbali ya magaidi wa M23, maana lolote laweza kutokea muda wowote. Mengi na zaidi, sikiza ujumbe huu kutoka kwa Waza Waza.
Hamjambo tena ndugu zangu wazalendo na population yote ya MRDC. J'espère que mumeshinda mzuri malgré hali yenyewe ipima kupitikana Bukavu. Bukavu pale kwenye wanyama walitaka nafaka mitingi yabo. Si munaona ke ni watu wenye habana hata nguvu fulani, seulement avec des personnes ni kubadunga wanapoteza na control mpaka bananja gonga na ba population bananza tirer na wengine ovyo ovyo. S'il vous plaît population ya Bukavu haiko muzaha, ni kitu yenye iko sérieux. Hatupendi population yetu ikufe, mkuwe na kuwa na muko mbali, mwepuke kutembea sana busiku, mwepuke kuwa naenda kuzile mamitingi zenye hazina maana. Kabisa mwepuke mwa hii mwezi vraiment mwepuke kabisa, ile na kazi ya tena sana. Na bazalendo wetu wenye biko mu Nord Kivu, tunapenda munawake rendez-vous ni Goma. Il faut tunajirasire ke munapanda huku Malubero, munapanda kutoka Malubero Mawalikale, il faut tunakutana na Goma parce que Bukavu ça ne va pas tarder. Hapa Bukavu ni kazi tu ya kufanya na il faut tunakutana na njo Goma na nyie. Tunapenda na nyie mujitayarishe kule, mjiandae, tupanye mupande na sie tunatokea kotea Bukavu, tutakutana naka njo Goma, tunaangalia kama tunda Kigali namna gani. Mais vraiment hawa wapiti habana nguvu hawa, habana nguvu hawa. Habana formation fulani, wanajivunia karme zenye biko nazo zenye habawe na kupiga na kumanie. Raha yetu ni yeke vile vitu tutavirécupérer vitakuwa vyote vya mzalendo. Simone tu kitu yenyewe inapitikana leo muvile mu meeting, kamwa distraction tu mwa hivi kadogo kana ba faire paniquer mpaka banapanda banapandisha majipe banakimbia na ovyo ovyo. Sasa bangoe batakimbia batalia mamabo sa batoto badogo. Mungoe tu. Amuiwe siku na saha wakati mwana wa Mungu atakuja. Amuiwe siku na saha kabisa. Njoo ile me kitu yenyewe napasha waibia makwa mkosei. Muepuke mavagabondage zenye ziko inutile. Hauna ya kufanya, bakia kunyumba. Muepuke mamikutano zenye hazina maana zile za M23. Paske mtu hayuwaki, mtu hayuwaki. Aba babwana, aba biko kumwisho, biko kumwisho sasa.
Njo match nataka anza sasa ya mzuri sana. Mchunge tu. Watakosa kama wakimbie kama ingilie na wapi. Simona tu gisi katike kadogo kana bashinda. Kana bashinda mpaka wanapiga masasi ovyo, wanavunja watu, wanaua na wengine. Aya, ndio kitu yenye napasha bambia ile kabisa. Population yangu vraiment nina baomba sana. Tumeteseka kupitizia, sipendi tena mteseke. Alors kila mtu hakuna kwani kwanza discret kwanza kwenye iko. Kila mtu ajiprotéger parce que vita itakuwaka ya muvile. Donc ya muvile ni kufatana njoo na tuko naonana. Habitakuwa tena vile vya kupigana mbali, hapana. Ah, batakosa kama bakimbilie wapi, bajitayarishe tu mzuri. Ile ndio yenye napenda niwaambie.
Na baada ya taarifa hizo tubaki tu maeneo ya Bukavu, mapigano yazuka kati ya wazalendo na M23. Baada ya wazalendo kuvamia mitingi ya magaidi wa M23 eneo la Funu ambako kulipotea zaidi ya makahoko 10 na wengine kupata majeraha makali, hali ilizidi kuwa mbaya ambako mapigano yalipamba moto jioni na hivyo eneo lote la Kanteve kuwa ni eneo la mapigano. Wazalendo walizidi kuingia maeneo mbalimbali ya mji wa Bukavu huku wakitongana na magaidi wa M23 kuanzia jioni ya tarehe 10 mwezi wa 6 2025. Mengi na zaidi ujumbe huu kutoka ndani ya jiji la Bukavu.
Tungelilia kidogo wala tuombe Mungu sana zaidi atupe nguvu na mshindi wa shie au propos ya vitu vilikuwa pitikana maniveau za huko Bukavu, ka vitu haviko clair et pour le moment vita iko kule Kanteve ya wale wa rugaruga M23 pamoja na wazalendo. Mais aussi tungelilia kidogo tena sana tena sana kwa wale wakubwa, kama mnapataka wakati ya kuzungumza nao inaweza tusaidia zaidi, mutulilie wale wakubwa wa wazalendo zaidi, angalie ngisi tunawezi pata mo mamunition zitusaidie, surtout mkubwa Bemba kama kuko ngisi anaweza saidia zaidi na merci. Vya mingi vya kuzungumuza, vya mingi sana me wakati sasa.
Na mkiachana na taarifa hizo, endelea kusikiza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni saa 12 Afrika ya Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika Mashariki, tarehe 11 mwezi wa 6 2025. Ejide Kizenga Tembele ukiwa unasikiliza Baraka1 TV, King Sele pamoja na Dieudonné Butoto, wote hawa wanasikiliza Baraka1 TV. Pia unafuata matangazo yetu kutoka nchini Marekani, Australia, Canada, Central pamoja na East Africa, pia na wale ambao wako Afrika ya Kusini. Na baada ya taarifa hizo, moja kwa moja tupande maeneo ya jiji la Kinshasa ambako Jean Pierre Bemba amwanika wazi Hippolyte Kanambe. Kupitia kipindi cha Face à Face cha Top Congo FM, Jean Pierre Bemba ambaye ni waziri wa uchukuzi pamoja na usafiri ameweza kuweka mambo yote wazi dhidi ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Hippolyte Kanambe maarufu kama Joseph Kabila Kabange. Mengi na zaidi tumsikilize Bwana Jean Pierre Bemba.
Pèse mes mots et je vais vous expliquer pourquoi. L'ancien président de la République est arrivé comment? Il était l'aide de camp du chef d'état-major général de l'armée rwandaise. Dans ses bagages, il y avait Hippolyte Kanambe, qu'on a fait passer pour le fils de Laurent Désiré Kabila. Or, Hippolyte Kanambe est un agent de l'armée rwandaise. Son chef est et était Paul Kagame, Commandant suprême des forces rwandaises. C'est ça la vérité.
Cela n'a jamais été démontré.
Alors,
Je ne parle pas de l'appartenance à l'armée rwandaise, mais de la non-filiation de ce dernier avec Laurent Désiré Kabila.
Mais il y a eu plusieurs témoignages. Il y a d'abord les vrais enfants biologiques de Laurent Désiré Kabila, qui ne reconnaissent pas Hippolyte Kanambe. Et Hippolyte Kanambe a un père et une mère. Sa mère s'appelait Marceline, et son père, là-dessus, qui était un ancien maquisard également, je vais vous donner son nom là-dessus.
Depuis 18 ans, enfin, depuis, c'est la thèse de M. Honoré Ngbanda, rien n'a, semble-t-il, été réellement prouvé. Qu'est-ce qui, aujourd'hui, vous dit accuser une seule personne ou accusant une seule personne, vous fait vous fier à ces accusations plutôt qu'à des accusations plus claires de ce qu'il aurait fait récemment?
D'ailleurs, dans le mensonge également, celle qu'on appelle Jeannette Kabila, ce n'est pas la jumelle, c'est en fait la petite sœur de son père, là-dessus. Et d'ailleurs, elle n'est pas née là-dessus, elle est née le 9 mai 68, à Rubavu. Le père, donc, de Jeannette, qui est la petite sœur, donc, du père de Hippolyte Kanambe, s'appelait Monsieur Arthur et la mère s'appelait Thérèse. Thérèse Ndesamburo. Voilà la vraie identité, d'où on part. Qu'est-ce qui se passe lorsque tout ce monde arrive donc à Kinshasa, chasse le président Mobutu? C'est à ce moment-là que les troupes rwandaises prennent le contrôle, pas simplement de l'armée, des services de sécurité là-dessus et des grandes structures de l'État. En fait, on est dans une phase de colonisation par le Rwanda de la RDC. Laurent Désiré Kabila sent de plus en plus, au niveau de la population kinoise surtout, et de la population congolaise, un rejet de l'armée rwandaise. Et c'est comme ça qu'il prend la décision à un moment donné de demander à l'armée rwandaise de quitter le pays. Et une bonne partie des militaires quittent. Mais James Kabarebe avait infiltré déjà notre armée avec des militaires rwandais là-dessus. Dans toute l'armée, il avait, en tant que chef d'état-major général, pris le contrôle de l'armée et infiltré pour un meilleur contrôle l'ensemble de notre armée. Et lorsque il quitte avec une bonne partie des troupes, mais il laisse une armée qui est infiltrée. Mais lorsqu'il quitte, son aide de camp, lui, ne quitte pas, il reste parce qu'ils ont été malins de pouvoir faire croire à la population que c'était le fils de Laurent Désiré Kabila.
Mais ceux qui étaient autour de Laurent Désiré Kabila pouvaient, eux, ne pas le savoir. Comment ils arrivent à, ou comment il arrive à faire en sorte que, face à l'armée rwandaise qui attaque la RDC, ce soit Joseph Kabila qui soit désigné comme président de la République?
Mais dans la planification, Laurent Désiré Kabila, dès le départ, ne devait pas être le chef de l'État. En fait, il s'est autoproclamé et a surpris ses alliés à Lubumbashi. Mais les Rwandais avaient déjà positionné leurs agents et soldats de l'armée à ses côtés et ont voulu faire croire à la population que c'était le fils. Donc, lorsque ils assassinent le président Laurent Désiré Kabila, c'est là qu'ils propulsent leur agent de l'armée rwandaise, chef de l'État.
Na hao ndio ambao tulikuwa tuko nayo kwa asubuhi hii ya leo. Mengine tukutanani majira ya saa 6 ambako tutakuja kukuletea mengi yote yaliyojiri ndani ya jiji la Bukavu baada ya uvamizi wa magaidi wa M23 kuvamiwa na waza waza na huku kuwatwanga kisawasawa. Mengine saa 9 pamoja na saa 12. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP.